Kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa asubuhi ya leo nasema kwamba tukajiandae kwa ajili ya maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwamba ujumbe huu sija utafuta siku nyingi ama sija utafuta kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ambaye amenipangia nafasi hii ya kusimama mbele zake ama katika madhabahu yake asubuhi hii ya leo aliweza kunifunulia ujumbe huu, na nikaona kwamba huu ujumbe kwa njia moja au nyingine umeweza kunilenga katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika ulimwengu huu inanipasa nikaishi katika hali ya kujiandaa na kujitayarisha ni kwa ajili ya yale maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda unaweza kukosa, unaweza ukawa haujaelewa maisha ya baadaye yanamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niseme kwamba maisha yetu tunayoishi yako katika awamu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna awamu ya kwanza ambapo ndipo hapa duniani ambapo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari tunaendelea katika hiyo awamu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na katika awamu hii ya kwanza tunayoishi ni kwamba tunaishi, hatimaye tutafikia mahali pa kuweza kutoka katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujumbe wetu unatuuliza kwamba je, tumejiandaaje kwa ajili ya yale maisha ya baadaye? Yaani tumejiandaaje baada ya kuondoka katika haya maisha ya awamu ya kwanza, katika kuondoka katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaulizwa kwamba je, tumejiandaaje kwa ajili ya yale maisha ya baadaye? Wale waliotoka kule ng'ambo wakaja hapa kwetu wakayaita maisha hayo kwamba ni eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna maisha ya baadaye baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika maswali hayo ama katika neno hilo, nataka tu tukaingie katika neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu mlango wa 14 na tusome katika mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Yohana Mtakatifu mlango wa 14, tasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya.
Amen.
Basi kama tumefika, tasoma neno la Mungu linasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua ni kwa ajili ya asubuhi njema. Tazama neno lako li tayari mbele za watoto wako. Mungu wangu, enda ukanene nasi sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Enda ukatufunulie neno hili na ujumbe huu Jehova asubuhi ya leo, ya kwamba tunapomaliza ujumbe huu, tutakapomaliza kipindi cha neno, jua kwamba utakuwa umenena nasi na kutuongoza katika njia yako inayostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema kwamba Mungu inuliwe, upewe sifa, maana hakuna kama wewe. Nami nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana, nimeomba nitakusadiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Yesu Kristo alipokuwa amemaliza kazi yake katika ulimwengu huu, ikawa ananena na wanafunzi wake ya kwamba yeye ameshamaliza kazi yake na anaenda mbinguni kwa Baba yake kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo na kuleta katika ujumbe wa leo ya kwamba kunayo makao yameshaandaliwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo makao yameandaliwa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipotangulia kusema kwamba je, umejiandaaje katika maisha ya baadaye, ni kwamba nataka nikulete kwamba kuna mahali kumeandaliwa na Yesu Kristo baada ya kutoka katika ulimwengu, baada ya kumaliza kazi yake iliyomleta katika ulimwengu, akasema ya kwamba anaenda mbinguni kwa Baba yake ili kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, haya makao ambayo Yesu Kristo aliandaa ni kwa ajili yetu, kunao uwezekano wa kuweza kuyafikiria wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Je, kunao uwezekano ya kwamba makao haya tuliyoandaliwa tunaweza kuyafikiria? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza ni kwa sababu gani neno la asubuhi ya leo linakuuliza maswali hayo, lakini imekupasa ukajiulize wewe mwenyewe hata kabla neno. Yale makao ambayo Yesu Kristo alituahidia ya kwamba anaenda kutuandalia, je, hayo makao ni yangu ama ni ya mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni ya mtu mwingine, mimi makao yangu ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo wakati mwingine akasema ya kwamba katika huo mstari ambao tumesoma, Yesu Kristo akasema ya kwamba kama vile tunavyomwamini Mungu basi tukamwamini na yeye pia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inamaanisha ya kwamba makao yale ambayo ameyandaa ni kwa ajili ya wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imekupasa wewe unayemwamini Kristo ukaweze kung'ang'ana katika maisha haya ya awamu ya kwanza ambayo ni maisha ya katika huu ulimwengu, ili kwamba utakapokamilisha maisha ya ulimwengu huu ukaweze kuwa na nafasi ya kuweza kuingia katika yale maisha ya baadaye ambayo Kristo ameweza kutuandalia hata makao ya kuweza kuishi katika maisha yale. Bwana Yesu asifiwe. Basi imetupasa tukafanye nini katika kujiandaa ni kwa ajili ya kuweza kuingia katika yale makao ama kuingia katika yale maisha ya baadaye? Kwa njia nyingine ama kwa neno lingine, tukaweze kuingia katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kina nani hawa ambao wamepangiwa yale maisha, ama ni kina nani hawa ambao wamepangiwa yale maisha ya baadaye? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ukaweze kujiuliza, je, katika huu muda wote ambao umekaa kanisani ama umekaa katika wokovu, je, maisha yako yananena nini mbele za Bwana? Maisha yako yananena nini katika ulimwengu huu? Bwana Yesu asifiwe. Manake yale maisha ambayo unaishi katika ulimwengu huu ndiyo ambayo yanadetermine maisha yale ya baadaye. Je, utaweza kuingia katika ule uzima wa milele? Je, utaweza kuingia katika yale makao ambayo Yesu Kristo aliweza kuyaandaa ni kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imekupasa ukaangalie mwenendo wako katika wokovu wa siku hii ya leo. Imekupasa ukaangalie maisha yako katika chini ya hili jua. Yesu Kristo akasema ya kwamba mahali kwingine akasema ya kwamba ninawaachia amani yangu ama nitawatumanishia msaidizi atakayewasaidia katika maisha yenu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba atakapoondoka ametuacha katika ulimwengu ambao umejaa dhiki, umejaa matatizo, umejaa shida chungu nzima. Bwana Yesu asifiwe, ya kuweza kutufanya hata kuanguka katika wokovu. Lakini Yesu Kristo kwa sababu ni mwingi wa huruma akasema ya kwamba atatutumia msaidizi atakayetusaidia katika haya maisha, ili kwamba tukaweze kuvuka salama katika haya maisha ya ulimwengu huu ama katika haya maisha ambayo tuko chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tukaweze kukamilika kuingia katika yale makao ambayo ameweza kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inakupasa ya kwamba ukajua kwamba Kristo ametuma msaidizi wake ambaye ni Roho Mtakatifu, naye anafaa akapate nafasi katika moyo wako ili kwamba akakuongoze jinsi ya kuishi, akakuongoze vile Mungu anavyotaka ukaweze kuishi katika huu ulimwengu na hatimaye ukaweze kufika katika zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda kumshukuru Mungu tena ni kwa ajili ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya neno hili. Kwa hakika Mungu yuko na sababu, kwa hakika Mungu yuko na lengo juu ya kuweza kunisimamisha mahali hapa. Wapendwa, inatupasa tukaweze kuangalia maisha yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukajitafutie ama tukatafute kumpendeza Mungu, tukatafute kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili kwamba nafasi zile ambazo zimewekwa ni kwa ajili yetu ama ni kwa ajili ya mwamini ambaye amemwamini Kristo, tukaweze kuzifikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni huzuni wakati umeishi miaka yote katika chini ya jua na umeishi katika maisha unasema ya kwamba ni maisha ya Kikristo ama maisha ya wokovu, alafu hatimaye utakapomaliza awamu hii ya kwanza ya maisha, yale mengine ukaweze kuingia katika moto wa milele ambapo ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haitakuwa inapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakupasa ukaweze kuishi vyema chini ya jua, ili kwamba baadaye utakapoondoka katika ulimwengu huu ukaweze kuingia yale maeneo ambayo Mungu ameweza kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacha tukajigairi katika maisha yetu, tukagairi katika mioyoni mwetu yale mambo ambayo tunafanya ambayo tunajua kwa hakika hayampendezi Mungu, yale mambo ambayo tunafanya ambayo tunajua kwa hakika ni kinyume na mapenzi ya Mungu, wacha tukayaache ili kwamba tukaweze kufaulu kuingia katika yale mema ambayo Mungu ameweza kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili la kujiandaa ni kwa ajili ya maisha ya baadaye limenijia baada ya kupokea simu ya mtumishi wa Mungu, na ninapoangalia maisha ya mwanadamu ni kwamba kufikia saa hizi pale ulimwengu umefikia ni kwamba hayatabiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaweza toka asubuhi ukasema kwamba nitarudi jioni, ukaagana na watoto wako ya kwamba ninatoka jioni, wataka niwaletee nini? Anataka uletee biskuti, yule anasema nataka uletee peremende, yule anasema nataka uletee hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unatoka na nguvu zako unasema kwamba sawa nitawaletea, lakini mpango wa Mungu ni tofauti. Huwezi jua kama ukienda utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo imetupasa tukaweze kujiandaa, manake hatujui saa wala siku ambapo tutaweza kuondoka katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umepewa siku wiki nzima, unawezekana ukawa umepewa siku moja, inawezekana ukawa umepewa miaka 100, lakini je, unajiandaaje kuingia katika yale makao ambayo Mungu ametuandalia? Unajiandaaje kuingia katika ule uzima wa milele? Ama umejiandaaje kwenda kuishi yale maisha ya baadaye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na labda nieleze tu kwa kifupi yale maisha ya baadaye. Hayo maisha ya baadaye, kama vile jinsi ambavyo nimesema kwamba maisha yetu yako katika awamu mbili, basi hata yale maisha ya baadaye pia kule mbele maandiko matakatifu yanatuelezea kwamba pia yako katika awamu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ama yako katika milango miwili. Na mlango wa kwanza ni ule wa uzima wa milele ambao Yesu Kristo ametuahidia kwamba ameenda kutuandalia makao, na kuna mlango mwingine ambapo ndio kule kwa yule bwana mkubwa ambaye ndiye Shetani, ambako ni moto ama ni jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi unavyoishi katika ulimwengu huu imekupasa ukaweze kujichagulia, ukamwambia Mungu, sawa, ninaishi katika maisha haya na hayo maisha ya baadaye pia ninayahitaji. Sasa ukachagua unahitaji maisha gani? Manake kuna moto wa milele na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa vile jinsi unavyoishi katika ulimwengu huu ndiyo inaeleza vile utakavyoishi hata yale maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kile kitendo, yale matendo unayotenda ukiwa chini ya jua hayampendezi Mungu, basi jua unaelekea katika maisha gani ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukijua kwamba haya maisha unayoishi si maisha ya kumpendeza Mungu, wewe jua ya kwamba unakoelekea ni kule kwa moto wa milele, ama unakoelekea ni kule kwa mateso ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo imekupasa ukaweze kujichagulia mahali ambapo roho yako utakapotoka katika ulimwengu utaingia katika furaha ya Mungu, na ni katika kumpendeza Mungu ndiposa tutaweza kuingia katika zile ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, inakupaswa ukaishi ukijua kwamba kunayo maisha ya baadaye, na inapaswa pia ukaweze kujiandaa ni kwa ajili ya maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peke yetu na akili zetu tutaweza, lakini kwa ajili ya neno la Mungu, maanake Biblia takatifu tumepewa tukaweze kulisoma, tukaambiwa kwamba neno la Mungu ni kioo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unapoenda katika maisha yako ya kila siku, inakupasa ukawe karibu na neno la Mungu, ili kwamba kila jambo utakalokuwa unalitenda ukalitenda katika mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nina hakika ukienda katika neno la Mungu likikaa katika moyo wako kwa wingi, nina hakika litakuongoza katika maadili ambayo ni mema. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maana ukiishi nje ya neno, basi unaambiwa kwamba akili yako ama moyo wako huenda ikawa ni hekalu la shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, basi utakuwa kila mahali ukienda unatafakari ukuu wa Mungu. Kila mahali ukienda unawaza neno la Mungu. Kila mahali ukienda unafikiria kumtendea Mungu matendo yake, unafikiria kutenda wema kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nataka nisome tena Kitabu takatifu katika Wafilipi mlango wa 4 nasoma mstari wa 3. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Wafilipi mlango wa 4 na mstari ni wa 3. Mlango wa 4 nasoma mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari huu ninauweka hapo kwa ajili ya kuwatia moyo katika maisha haya ya ulimwengu, ni kwamba tunaweza kuwa tunapitia maisha magumu, tunaweza kuwa tunapitia maisha ya kutuvunja moyo, tunaweza kuwa tunapitia maisha ya kutufadhaisha, hata kutuvunja moyo katika safari hii, ama kutuvunja moyo katika kujiandaa kwa ajili ya maisha yale ya badaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mstari huu unatutia nguvu na kusema kwamba tukaweze kufurahi siku zote, na pia tukafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikasome mstari wa 3, nafikiri huo ndio ambao mlikuwa na utafuta. Sema kwamba